Sativa.
Na kusikia kwa sauti ya chini, lakini nimepata na nimekuelewa unachotaka ulichokuwa unakisema. Sasa sijui kama mimi nasikika vizuri huko.
Kusikia wewe, tunakusikia vizuri.
Nashukuru mawakili wote kwa hii platform. Heshima kubwa iende kwa babangu Bak Mwabukusi, tunashukuru kwa ulichokifanya. Haikuishia tu kuwa maneno kwamba utafanya hivi na hivi, lakini umeendelea kuonesha kwa vitendo. Mungu akubariki. Mi naitwa Edgar Edson Mwakabela, kwa jina maarufu mtandaoni nafahamika kama Sativa. Ni muhanga wa matukio ya utekaji yanayoendelea Tanzania. Nilipata changamoto ya kupotezwa tarehe 23 mwezi wa 7 mwezi wa 6 2024. Na tukio langu lote nimelielezea mitandaoni, video yangu, interview zangu zote zipo mitandaoni. Kwa hiyo hapa nitaongelea tu kwa haraka na juu juu, sababu mpaka sasa mitandaoni nimekuwa nikilituhumu jeshi la polisi kwamba linahusika na utekaji wangu, na hata ukitembelea pia kurasa yangu ya Twitter nimeweka ujumbe ambao upo juu kabisa. Nimeandika kama ikitokea nikifa leo hata kesho, basi jeshi la polisi linahusika na mauaji yangu, kwa sababu wamejaribu mara ya kwanza ilishindikana, lakini na saizi wanaendelea kujaribu kwa vitisho na message nyingi ambazo nimekuwa kuzipokea ambazo zikionyesha kwamba natafutwa. Nawashukuru sana kwa mawakili ambao wameendelea kuwa upande wangu, wameendelea kuniongoza kisheria, na zipo hatua mbalimbali ambazo tumeendelea kuzichukua za kisheria. Nawashukuru sana, lakini pia nipende kutoa kauli nyingine kwa ndugu zetu ambao tunajua wamepotea na waliowapoteza ni jeshi la polisi. Yaani hii naisema direct kwa sababu I'm sure na kila ninachokiongea na uhakika nacho. Nilienda Oysterbay, sikuishia kupelekwa tu Oysterbay, nikapelekwa Arusha. Arusha pia kilikuwa ni kituo cha polisi ambacho niliona maafisa wa jeshi la polisi waliovalia nguo za jeshi la polisi, waliokuwa wakinipa chakula, wakinipa maji, wote walikuwa wamevalia nguo za jeshi la polisi. Kwa ninachokiongea mimi sio kwamba nimechanganyikiwa au nataka nijaribu kuwafanya chochote, no. Ni kitu ambacho kipo kwenye record na kila kitu ni sahihi na ni kweli ndio nilichofanyiwa. Lakini pia tarehe 22 niliweza kumtambua aliye organize utekaji wangu, ndugu Faustin Mafwele ambaye ni ZCO wa jeshi la polisi. Huyu ndo aliyekuja siku ile kwenye story yangu mwanzoni na ninavyoelezea, kuna mtu alikuja na gari pale kituo cha polisi, gari nyeupe aina ya SUV, alikuwa na muonekano wa mrefu mweusi, alivaa jezi ya Simba na bukta ya kaki. Akatoa maelekezo kwamba huyu mtu afungwe pingu na kitambaa, kuna watu watakuja kumchukua. Hao watu ndio waliokuja kunichukua siku ya Jumatatu alfajiri na kunipeleka Arusha. Kwa hiyo kila kitu nimekiweka kwenye data, kwa hata ikitokea kesho nimefariki, Mafwele anahusika kwa sababu ndiye aliyeorganize mara ya kwanza kupigwa kwangu risasi kule pori la Katavi. Sijui kama nimesikika mpaka hapo, lakini nipende kushukuru pia mawakili ndugu Kisabo na shirika la THRDC. Nipende kumshukuru kipekee mwenyekiti na rais wa TLS ndugu Mwabukusi, wamekuwa wakiongoza vyema, bila kusahau ndugu zangu ndugu Jebra Kambole na Tito Magoti. Mungu awabariki sana mawakili, ili taifa linahitaji mwongozo wenu na tunaomba muendelee kutusaidia.
Asante sana, asante sana Sativa,
Hatujui chochote kuhusu haki zetu. Nawashukuru sana ndugu.
umesikika vizuri.